Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Jibuti tukamlamba tano, amekuja nani huyu Masau Bile JKT tukamlamba tano, amekuja. Yaani unaona ni jinsi gani kwamba convoy hii sasa tunaiendeleza. Na ndio maana nimekwambia mimi ndiyo mtarajiwa wa kombe hili la klabu bingwa. Hawa wengine naona wasindikizaji tu. Unajua hata ndani ya nchi husika kuna rais na makamu wake. Kwa rais ni nani? Rais mpaka sasa hivi ni Yanga, makamu ni nani? Ni hawa Simbilisi pamoja na mwezie nani yule Singida Big Star. Unaona jinsi gani kwamba ndio maana nimekwambia mpaka sasa hivi tunaotamba ni Yanga. Kwa sababu ukipiga mahesabu, kwa nini tunatamba? Unajua mpaka hata kwenye ligi kwenyewe, hebu piga mahesabu. Mimi wakati ligi haijaanza nilikuwa nafasi karibu ya 20 na chini huko. Lakini unaona nilivyoanza kupiga zile tano tano nikamshusha moja baada ya mwingine mpaka nikaenda kukamata juu pale. Unaona bana? Chamanzi hiyo. Tukaja kwenye michuano ya kimataifa nikaanza na 2, nikaja na 5. Nilivyokuja kwenye ligi tukaja kukutana na Mungu, wale watoto wakasema kwamba Yanga inashinda 5, acha na sisi tukishinda labda 3 au 4, labda tuongoza ligi. Tukawaacha tukaenda kukutana na Mungu. Pila msiba pila furaha pale. Tukaenda kumshinda goli 1. Mimi nimeshinda goli 1, nimeongoza ligi. Wao wameshinda siku ya pili yake goli 3, lakini wako pale pale. Unaona ni utofauti kwamba kumbe Yanga ni kubwa. Yanga ishinde goli 1 inaongoza ligi. Wao unashinda goli 5, goli 3 uongoze ligi. Uko pale pale kama mashine ya kusaga. Ndio maana sisi natupa jeuri mpaka sasa hivi. Yaani watake wasitake, msimu huu hatuachi kombe la klabu bingwa. Lazima tulilete Jangwani.
Watu wanasema mnatamba sana kwa sababu Dar es Salaam Yanga Afrika mmeweza kukutana na timu ambazo sio zina upinzani mkubwa kwenye hizi hatua za awali. Mkiingia kwenye makundi basi huko mtakutana na vigogo, zile hamsa zitakaribia.
Unajua mtu anayezungumza maneno hayo kwanza muangalie kwanza amezungumza muda gani. Nchi hii ina uhuru bwana. Kama ni asubuhi muda kama huu, kashapiga chai na vitumbua kashashiba huyo. Unaona bwana. Kama ni mchana kashapiga pilau au ugali na manange kashashiba. Kama ni jioni kashakunywa mkangafu, kashakunywa wanzuki, kashalewa. Hivi unavyozungumzia kwamba tutakutana na vigogo, kwani kwenye kombe la shirikisho tukicheza na huyu utasikia tutaenda kukutana na kigogo. Tukimlaka chuo huyu utasikia mpaka tutakutana na kigogo. Tumevuka ile group stage kwenye makundi, tukaingia robo finali, tukaingia nusu finali, tukaingia finali alitufunga hapa nani yule. Tukaenda kwake kuna ndo tukamdufua kule. Mwisho wa siku ikawa inasoma ile 1-1. Watu wanasikilizia matokeo itakuwaje, tukaje kwenye sasa 1-1 sasa. Maana huyu kashinda ugenini na huyu kashinda ugenini. Sasa itakuwaje? Mwisho siku tukaja kutolewa kwa kanuni bali. Sasa wanaposema vigogo, vigogo gani kwanza? Maana mimi nikiangalia mpaka sasa hivi mbele mbele huko sio unakwenda kunizuia mimi, kwa sababu unavyonieleza kwamba
Simba anasema yeye ni kigogo kwanza, yeye kwanza hapa Simba unakutana na kigogo kama Simba.
si kwani huyo Simbilisi ana ukigogo gani jamani eh? Au ndo yale magoli ya kubebwa pale nani pale Tanga pale eh? Yale magoli ya ukinyemba kama waamini tu kabla ya mwezi wa 11 kukutana kwenye ligi, waombe hata mechi ya kirafiki tena wasituambie tujipange kwa muda mrefu. Yaani washukizie tu asubuhi, bwana tunataka tuna mechi, tunaomba mechi ya kirafiki. Waone tunavyokwenda kuwawamba pale. Nimekwambia Simbilisi ashukuru kubeba ile ngao ya jamii ambayo ipo ile kombe ile ilipo kama mbio za mwenge ile ukilichukua uko hapa hapa.
Mbona liponda mzee wangu?
Nimekwambia hivi lile sio naliponda, huo ndio wali uhalisia bwana. Ngoja kwanza bwana. Kwenye ligi ukibeba kombe la ligi, labda niwatolee mfano jamani. Ukibeba kombe la ligi, ukija kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, CAF anaitambua kama klabu bingwa. Sawa? Ukija kwenye Azam Federation, ukija kwenye kwa CAF wanaita kombe la shirikisho. Sawa? Mechi za kimataifa hizo. Sasa tunakuja kwenye ngao ya jamii. Ukiibeba hivi CAF anahitaje? Hebu niambie michuano ile inaitwaje kwa? Hamna, CAF wenyewe alijui. Yaani ile naweza nikasema kama yani ile kama mbio za mwenge. Yaani ukilibeba uko hapa hapa tu. Sasa muulize sasa hivi anapoenda kucheza Jumapili, kombe lile linaitwaje? Si klabu bingwa? Ligi ya nini? Ligi ya mabingwa. Muulize huo bingwa kabeba wapi? Ndio maana nimekwambia yale matoto tumeyabeba lakini hayabebeki. Kombe la shirikisho nilibeba mimi. Kombe la nani la ligi nibeba mimi. Ambao yote hayo kuanzia Singida kule kishiriki kule linaitwa kombe la shirikisho. Muulize Singida kuonyesha kombe, hana. Ukimuuliza nakwambia nimekwenda kwa kanuni. Unaona sasa? Ndio maana nimekwambia kuna lo kwenda kwa kanuni na kuna kwenda naye kuwakilisha nchi. Mimi nakwenda kuwakilisha nchi nikiwa bingwa wa nchi. Ila wala nakwenda kwa kanuni. Ukiwauliza kwa kanuni kivipi?
CAF wameongeza timu karibu 4 Tanzania. Tena sio Tanzania, duniani kote wameongeza timu 4. Na ndio maana nimekuambia kuna kwenda kuwakilisha nchi na kuna kwenda kwa kanuni. Kwa hawa wanaokwenda kwa kanuni ndio wanaopiga piga kelele. Yaani bora hata Singida Big Star hapigi kelele. Lakini watoto wa Mudi hao hawapigi kelele. Sasa hawa tunataka tu msimu ujao tunabeba ndoo tena hii ya ligi kuu. Alafu tunapeleka CAF barua CAF.
Mapema sana. Mbona unajitabiria mapema sana?
Hivi kwa pira lile la Winome unafikiri ligi hii na iachaje? Kwa mfano wao wenyewe wanajua kabisa Yanga bingwa tena, yani wao wenyewe wanajua kabisa katika safari hii kuna mamba na kenge. Siku zote mamba huwaga anasonga mbele, anaogopwa na kila mnyama aliyokuwepo baharini, ila haka kakenge ikatakwenda na yule mamba, mwisho siku kanasanda. Wao wenyewe kabisa wanajua kabisa kuna msafiri na msindikizaji. Msafiri mimi, wao wasindikizaji. Kama uamini msimu hapa. Na safari hii wala watoto wao wanapiga sana kelele, tumeyabeba lakini yanatupigia kelele. Sasa tunaandika barua safari hii mapema kule CAF kwamba hata kwenye kitabu cha dini kinasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sasa atakayebeba ligi kuu ndio anakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Hatutaki mtu yoyote, hatuna jirani, hatuna rafiki. Atakayebeba kombe la Azam Federation, kombe la shirikisho, anaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Yaani yote yale naenda kushiriki mimi, hao tutawaacha hapa hapa. Kwa sababu ukiangalia wanaenda kutia aibu. Ukiangalia Azam kacheza mechi ngapi yule? Sijui kadundwa kule. Kaja hapa napo sijui kadundwa na hapa. Biashara imeshaisha, yuko hapa anafunga madishi. Ndio maana nimekwambia kila mtu au kila munu anafanya kazi kulingana na ufanisi wake.
Tumalize na hili mzee wangu, tumalize na hili. Jumamosi unaona mchezo utakuwaje?
Mchezo kwamba kwanza mpaka sasa hivi mchezo ule mimi nahisi mpaka sasa hivi nikiuangalia kwa umakini, nahisi umeshaisha. Na nikiuangalia hata wapinzani wangu jana wanateremka kwa ukinyonge, wanakuja wanaweweseka. Hata waandishi wa habari walikuwa wafuata pale airport, mimi nilikuwepo pale. Yaani wakiwauliza hakuna cha kujibu. Yaani wamepoa. Yaani wao wenyewe wanakuambia isingekuwa sheria ya CAF ya kusema kwamba hata kama umedundwa chuma 7 ila kwenye mechi ya marejano lazima uende. Yaani wale mabwana wasingekuja. Kwa sababu wakiangalia kama mtu alikimbia nyumbani kwake akaenda Rwanda kwamba anaweza kapata unafuu labda.